Ya utendakazi wa mwaka 2024. Katika taarifa nyingine, idara ya mahakama kaunti ya Kericho imekabidhi mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA katoni 1600 za pombe haramu zenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa minajili ya kuiharibu. Akihutubu kutoka mahakama ya Kericho, jaji wa mahakama hiyo Joseph Sergon, ambaye aliandamana na hakimu mkuu Charles Ombolutsa, alitangaza kwamba kesi zinazohusishwa na pombe hiyo haramu zilikuwa tayari zimekamilishwa na washukiwa kuhukumiwa. Aliongeza kwamba kiwanda kilichohusishwa na utengenezaji wa pombe hiyo kinyume cha sheria tayari kimefungwa.
So far, we have 1,600 cartons that is at the court and also at the Chepseon police station. We wanted to make it clear to the members of the Kericho County that we want this county to be free from illicit alcoholic drinks.
The concluded cases, these ones have to be destroyed. And we did not want, as the judiciary, to have them destroyed without involving the major stakeholder, that is KRA.
We are not retreating, we are not resting, especially now that we are heading to the Christmas festivals. We want to ask our people, our young people, older people, that kindly just celebrate without drinking these alcohols that you do not know where they have really been manufactured.
Waziri mwandamizi